Watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri, wa Misri wakafuata nyuma yao. Farasi zote za magari yote na wa Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, Wanaisraeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hawatawaona tena milele. Bwana akawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akawaambia Musa, mbona mnalilia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Naye inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari, na ikagawanya. Nao wana wa Israeli watapita hali ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatilia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na kwa Misri watajua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu wa Farao na magari yake na farasi zake. Neno la Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi wa mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, naye amekuwa moyo wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Kitikio.
Walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawatesa adui.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Baadhi ya waandishi wa Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hawatapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokuwa